Ni mama mwenye busara, na hii ilikuwa ni kesi ndogo tu ya kuweka watu pamoja na kuzungumza. Kwa sasa hii, kwa kila jambo likitokea ni kujifundisha kuwa imefungua mambo mengine. Kwa hivyo, Her Excellency Governor Kawira, tuna imani ya kuwa atakaa na wa kaunti. Hao watu wa kaunti ni watoto wake, watakaa, watazungumza na watafanya kazi pamoja. Na sisi kama wanawake tunasema msirudishe wanawake chini kwa mambo madogo tu yale yangeweza kutatuliwa kwa kaunti yenyewe. Tunamwomba Mama Kawira, Governor Kawira, aweze pia kushikana na wao na watatue hili jambo na wafanye kazi pamoja. Na upande wa Azimio, wamama wote wamemsupport 100% Governor Kawira. Tunakupatia kongole, tunakukongratulate na tunakuambia sio mwanzo, sio mwisho wa kila kitu, lakini ndio mwanzo wa kazi yote kufanya na wenzako.
We are going to be together. We are going to support each other. We urge the Meru MCAs to support Her Excellency, the only woman governor who has been elected on an independent ticket. We request, we humbly, my people from Meru, support Her Excellency so that the good name of Meru will continue shining. And congratulations, you are going to shine. We look forward to always supporting you.
Hiyo yote imeisha, na mimi kama kiongozi naenda kuunganisha wote tufanye kazi kwa pamoja.
Yes.
Amen. I think what's also important is that today it is Meru County that has won. There is no individual winner, it is Meru County that has won. But you know, I want to say that sometimes as women, we can be misconstrued. And you know, while some leaders will come out na watasema huyo ni kiongozi ambaye ako firm, mama akiwa na firmness na akisimama na, you know, sheria, anaonekana ni mtu mbaya. So let this be also a lesson to, you know, devolution, so that moving forward, we are actually pushing for development of counties na hatuleti, you know, si kila kitu lazima ifike kwa senators and impeachment. We are urging the MCAs, we are urging the governors to find a working formula so that they can sit and talk about issues, get mediators, so that in case kuna shida hapa na pale, at least by the time ifike on an impeachment motion, it is really on the grounds of impeachment.
Today I'm so happy na ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni muweza, na all glory na ushindi wote ni wa Mungu, maana ameniwezesha siku ya leo. Napenda pia to give thanks to the Senate, the Honorable House, kwa sababu wamefanya haki, haswa kwa mimi kiongozi. Mungu awabariki sana, na nimeona ya kwamba Kenya ina watu ambao wanajua what to do and what they are supposed to do. Ningependa pia sana tena kurudisha shukurani kwa sababu ya watu wa Meru ambao wamekuwa kwa maombi for the last 2 months. Wakina mama kutoka Meru wameenda kwa maombi, kwa mlima kuomba. I want to say thank you.
It is well.
It is well.
It is well. It is well.